Habari zenu? Oh, ndoa nzuri mlisikia iko wapi? Iko Kayole? Oh, iko Donholm. So mnaingiaga mkitoka, mkitafuta nzuri, si ndio? Mama, ulisikia nzuri iko wapi? Ndoa nzuri. Haya. Bwana asifiwe wa mama. Ndoa nzuri iko wapi mumesikia? Eh? Iko wapi? Oh. We sasa huyu mwanaume amekuwa mbaya. Hiyo mwanamke amekuwa mbaya. Unatafuta nzuri. Utatafuta mpaka uzeeke ukitafuta. Kaa na huyo msumbuane, Yesu awatengeneze mbele. Hata hakuna gari ambayo inakuja ambayo iko assembliwa. Gari zinatoka zinakuja zinaanza kuassembliwa. Assembly, unaelewa assembly? Kaa na mume wako. Kaa. Sauti ya nyuma ni kidogo sana. Please. Kaa na mume wako, kaa na mke wako, Bwana atawatengeneza mbele. Umeelewa? Angalia mwenzako nikusikie umetoka kwako. Na kama ulitoka urudi leo. Mwangalie asijifanye anaangalia chini, mwangalie, angalia mtu mwambie. Mwambie kama ulitoka kwako urudi leo. Mwambie asijifanye ako serious, mwambie pastor amesema kama ulitoka kwako urudi leo. Kama uliacha mzee wako urudi. Ati unatafuta mzee mzuri. Ako wapi? Mama ulimsikia ako wapi? Amina. Tupigie makofi mazuri. Pigia technician makofi mazuri, uko sawa sasa hapo. Pigia keyboard makofi mazuri. Ni kwa nini nawaambia niwapigie? Hiyo sauti iko sawa hapo nyuma? Hapo nyuma sauti iko sawa? Mko sawa? Nawaambia muwapigie makofi mjue ya kwamba hiyo kazi hapo mbele kuseti hizo vitu. Unaona tukiwakwasa kwasa mara kamera mara nini, hiyo kazi sio rahisi. Halo. Kule kukwazika ni rahisi sana. Bwana apewe sifa. Lakini wanavumilia. Wabarikiwe, si ndio? Si wabarikiwe? Wamesema mbarikiwe, si msema amen. Cameraman, technician, nyote tumesema mbarikiwe, sema amen. Shida iko hapa. Shida iko wapi? Shida iko hapa. Anyway, God is good. Naomba nifundishe. Na nafundisha kwa dakika 10 ama 20. Na nitakuombea na Bwana atakutendea mema. Naomba katika haya mafundisho uamini na Yesu hakika atakutendea. Wewe ukinifuata usiangalie huko unaniangalia. Sasa wewe muda unafuata manini? Sasa ni mimi unaangalia. Nataka tujifundishe mambo machache ambayo yatakao tufanya tufike kule ambako tunataka kufika. Bwana apewe sifa. Keyboard. Mwaka jana niliteseka, sitarudi pale tena. Mwaka jana niliteseka, sitarudi pale tena. Leo ni wakati wa Bwana, Bwana amenikumbuka. Leo ni ibada ya Bwana, Bwana amenikumbuka. Mwaka jana nilikosa kazi, sitarudi pale tena. Mwaka jana niliteseka, sitarudi pale tena. Hii ni ibada ya Bwana, Bwana amenikumbuka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naponena neno lako, nashukuru kwa ajili ya watu wako wanapolipokea, liwaokoe, liwatakaze. Kwa jina la Yesu ninaomba na hata kuamini. Waibrania mstari wa 7.
Na mwenye anasoma asome vizuri. Mary mpe mic. Waibrania mstari wa 7 mpaka 8. Na kuna mtu hapa nasikia sauti inaniambia usije ukaondoka, naomba tu. Ako hapa tu katikati. Kuna mtu ako hapo katikati. Nitakuja tu nikimaliza kuhubiri. Usiondoke kwa sababu nasikia sauti ikiniambia kwamba una ugonjwa uko ndani ya mwili wako, na huu ugonjwa umekataa dawa. Ishara ya ugonjwa ninaambiwa ni roho ya mauti. Umebeba mauti, unaongoja kwenda kwa kaburi. Ningekuomba utulie, ibada ikiisha nitakuongelesha, nitakuja kwako tu. Angalau tutoe hiyo mauti uishi. Unanisikiza kweli? Angalau tutoe hiyo mauti uishi. Ama unaweza ukachoka ukaenda. Maana uamuzi ni wa nani? Teknisi alimsaidie mic.
Waibrania 3.
7.
Waibrania 7 mstari wa 8. Na hapa wanadamu wapatikanao na kufa hutoa sehemu ya 10.
Hapa wanadamu wafanye nini?
Wapatikanao na kufa hutoa sehemu ya 10, bali huko yeye ashuhudiwaye kwamba yuhai. Tena yaweza kusema ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10. Kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkisedeki alipokutana naye. Basi kama ukamilifu ulikuwapo kwa ukuhani wa Lawi, maana watu wale waliipata sheria kwa huo, kulikuwa na haja gani tena ya kuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melkisedeki, wala asihesabiwe kwa mfano wa Haruni? Maana kuhani ule akibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike. Maana yeye aliyenenwa hayo alikuwa mshirika wa kabila nyingine, ambayo hapana mtu wa kabila hiyo aliyehudumiwa madhabahu. Maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka katika Yuda, kabila ambayo Musa hakunena neno lolote juu yake katika mambo ya ukuhani. Tena hayo tusemayo ni dhahiri sana zaidi, ikiwa ametokea kuhani mwingine mithili ya Melkisedeki, asiyekuwa kuhani wa sheria ya amri iliyo ya jinsi ya mwili, bali kwa nguvu za uzima usio na ukomo. Maana ameshuhudiwa kwamba wewe ukuhani milele kwa mfano wa Melkisedeki. Mstari wa 18. Maana kuna kubatiliwa kwa ile amri iliyotangulia kwa sababu ya udhaifu wake na kutokufaa kwake. Kwa maana ile sheria haikukamilishwa neno. Na pamoja na hayo kuliingizwa matumaini yaliyo mazuri zaidi, ambayo kwa hayo twamkaribia Mungu. Na kwa kuwa haikuwa pasipo kiapo, maana wale walifanywa makuhani pasipo kiapo, bali yeye pamoja na kiapo kwa yeye aliyemwambia, Bwana ameapa wala hataghairi, wewe ukuhani milele.
Itabidi nyinyi tuwatolee blackboard kidogo. Kuna jambo hapo unasoma.
Waibrania 7 kuanzia 8. 7:5 ni Waibrania. Na katika wana wa Lawi nao wale waupatao ukuhani Wana amri kutoa sehemu ya 10 kwa watu wao, yaani ndugu zao, kwa agizo la sheria, ijapokuwa wametoka katika viuno vya Ibrahimu. Bali yeye ambaye uzazi wake haukuhesabiwa kuwa umetoka kwa hao, alitoa sehemu ya 10 kwa Ibrahimu, akambariki yeye aliye na ile ahadi. Wala haikukanushika, acha nirudie. Wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Mstari wa 8. Wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa.
8 nasema hivi, in the one case tithes are received by mortal men, but in the other case by one whom it is testified that his lives. One might even say that I Levi himself all who receives tithe paid tithes through Abraham. Endelea.
Mstari wa 8. Na hapa wanadamu wapatikanao na kufa hutoa sehemu ya 10.
Haya. Achia hapo nina. Naomba tu wale mko hapo na nyinyi wenye mko hapo tusikilize, sikiza. Geuza hivi, nifundishe hapa. Wale wako hapo na nyinyi Bwana asifiwe. Sasa nyinyi msikiza. Sikiliza. Nitawageuzia blackboard. Nataka nikufundishe dakika tu chache. Wewe nipe. Ama mngetamani nyote muone. Sasa mtaona hapa, nitaweka hapa muonaje? Mpaka hao waone. Ama niweke huko mbele ndio kila mtu aone. Wataona. Sasa hao wataona ama wale wataona kwa screen. Hebu weka. Na hao waone nini? Wewe leta hii hapa. Sasa hii hesabu wenye wananipigiza ni mbaya. Hawa wananipigiza hesabu mbaya. Leta hapa tu. Iko. Hapo mtaweka. Sawa, weka pale kwa mahali yule jamaa. Alafu ikae hivi. Sawa. Kuna kitu nataka nikufundishe. Sasa technician wewe utakapo ukinitengenezea sauti. Najua kuna watu wanaona blackboard, wanaona shule. Enda peleka pale kwa yule kijana wa pale. Usitoroke kwa sababu ni masomo. Hapo hapo. Hapo iko sawa. Nataka nifundishe kwa utaratibu. Uelewe. Kuna viwango hautafika kwa hii dunia kama utoe fungu la kumi. Naomba tuongee. Kuna viwango hautawahi fika kwa hii dunia, kwa huduma, kwa biashara, kama utoe fungu la kumi. Kumbuka haya tunasoma, tunayasoma yakiwa New Testament. Biblia inasema wale wanaokufa hutoa sehemu ya kumi. Unisikilize. What is about 10%? Kama vile tuko Kenya, Kenya tuko na kitu tunaitwa Revenue Authority ambao ni tax. Hii tax ndiyo inafanya wafanyikazi wa government wanalipwa mshahara. Na mbinguni kuna kitu kinaitwa revenue tax kama hii. Department ambayo inafanya unatumiwa malaika wa ulinzi, unatumiwa malaika wa kukubariki, unatumiwa malaika wa kukupea information. Sana sana watumishi wa Mungu, ikiwa utoi tithe, hata uombe mpaka ufunge mpaka ufungiane. Bwana pe sifa. Kuna anointing hautaingia. Wale mnasema Bwana asifiwe, hata uanze kusema umepokea kipawa cha unabii na utoi tithe, kuna viwango hautaingia. Let us start seeing there. Tuanze kuangalia, si ndio?
Kitu cha kwanza, tithe, kile kazi ya tithe inafanya, inalinda, it guards you, inakulinda wewe, inalinda biashara zako, your business, also your properties. Properties vitu. Second, kazi ya tithe. Bwana apewe sifa. Kazi ya tithe. Wale mnakemea wachawi. Tithe, yoyote anayetoa tithe, you are ina destroy witchcraft. Ukisoma katika Malachi, witchcraft. Witchcraft ni hivyo. Kazi nyingine ya tithe, number 3, inakuwekea security. Security. Wewe unione hata wacha niongee basi, naona ni kama unione. Ha? Iko sawa? Sasa vitu nimeandika vinaonekana kweli? Vinaonekana? Ama naandika kama mwalimu? Naandika kama nani? Sasa security hapo si nimeweka X na nyinyi mna sawa. Sawa, uelewe tu. Mtu yoyote ambaye anatoa tithe, kitu cha kwanza, hata uwe na business, hata uwe na kazi, kama utoe tithe, pesa zako zikifika kiwango fulani unapigwanga back to zero. Bwana apewe sifa. Hapo Biblia inasema kwamba Ibrahim alikuwa wa kwanza kutoa tithe kwa Melkisedeki mfalme wa kuhani, mfalme wa Salemu. Biblia inasema Melkisedeki anafananishwa na Yesu. Wewe rudisha hii. Rudisha hii hapa sasa. Melkisedeki anafananishwa na nani? Yesu. Wakati nilikuwa usiku nikijaribu kujifundisha kuhusu tithe, nikakuja kugundua kuna watu wako kanisani. Wako kanisani tu wanaomba, lakini kwa sababu wameignore kitu kinaitwa tithe, sehemu la 10. Biblia inasema kwa Malaki ya kwamba mwanadamu anaweza akamwibia Mungu. Hiyo ni Malaki 3 verse 8. Yaani msomaji wangu uteremke.
Malaki 3:8. Je, mwanadamu Malaki 3:8. Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Lakini nyinyi mnaniibia mimi, lakini nyinyi mwasema,
Nyinyi mnaniibia mimi na nyinyi mwasema tumekuibia kwa namna gani?
tumemwibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu.
Nani, wachana na simu, utapiga selfie baadaye. Maana kenye nafundisha ni cha maana, wachana na simu. That's why nikiwafundisha nje ya muziki, mnashika vitu opposite. Baadaye mnaniletea mahitaji. Na mngeshika kile ambacho nilikuwa nafundisha kikusaidie. Achana na simu hata kama wewe uko hapo kushika. Rudia.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Lakini nyinyi mnaniibia mimi.
Lakini nyinyi mnaniibia mimi.
Lakini nyinyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Lakini nyinyi mwasema tumekuibia kwa namna gani?
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Mumeniibia zaka na dhabihu.
Nyinyi mmelaaniwa kwa laana,
Nyinyi mumelaaniwa kwa laana.
maana mnaniibia mimi,
Maana mnaniibia mimi.
naam taifa hili lote.
Naam, taifa hili lote.
Leteni zaka kamili ghalani.
Wapacha kabla ya kuleta. So that's why kuna watu wako kanisani kutoka January to December. Maisha yao haibadiliki. Kwa nini? Ni wezi. Maisha ya mwizi ni gani? Kila saa. Kila saa kuna wasiwasi. Angalia hata mwenzako bila kuna wasiwasi, mwangalie. Maisha ya mwizi anaweza kapigwa. Maisha ya mwizi kila saa. Kwa nyumba yake, kwa kazi, si useme, mwambia, uulize mwenzako, wewe ni mwizi mwenzangu. Bwana apewe sifa. Mwizi, nani anapenda mwizi? Lakini wewe umefanyika kuwa mwizi kwenye madhabahu. Kile kinafanyika wakati Hautoi fungu la kumi, unafanyika mwizi na automatically unaingia kwa laana. Na hata pastor akikuombea na wewe umelaaniwa, hauwezi ukabarikiwa mpaka laana itolewe. Aliyelaaniwa hata ukimfungulia biashara asitafanya kazi. Bwana apewe sifa. Kuna watu wanakomplain, mchungaji, nilikuja ukaniombea, nilikuja kanisani ukaniombea, lakini ni wezi wa fungu la kumi. Bwana apewe sifa. Biblia inasema kwamba Mungu anaongea, anasema kwamba mumelaaniwa. Let me show you something where the curses comes. Angalia wakati Kaini anapoenda kumtolea Bwana na Abeli anaenda kumtolea Bwana, Kaini hakufanya makosa, maana wote waliitishwa sadaka. Kaini akaangalia mapera akaamua wacha yeye achune mapera apeleke wapi? Si ni sadaka? Kwani si sadaka? Ha? Naye Abeli akaangalia akachukua mazao yake pamoja na ng'ombe nono akapeleka kwa madhabahu. My question is, kwa nini Mungu anapenda ya Abeli anakataa ya Kaini? Maana wote walipeleka sadaka. Na Mungu alipokuwa anawaitisha sadaka hakuwaambia viwango, aliitisha sadaka. Wakienda kwa madhabahu, sikiliza, wakati unapoenda kwa madhabahu, Bwana apewe sifa, it is personal. Ni wewe ujue ni nini ambacho unapelekea Mungu wako. Watu wengi wanaenda kanisani, wanapoingia kanisani, wakifika kanisani, badala ya kutoka na baraka wanatoka na laana. Kwa nini? Nani ako na 10 bob ama 5 bob? Ama 20 bob? Nitakurudishia. Yenye karibu, nataka yenye karibu. Kwani mmezitafuta mbali sana? Asante. Na nipe leo nafundisha tu. Asante, nataka ukumbuke. Kuna ingine? Hata usaiacha. Ama leo mko na noti? Asante, hiyo ni 20. Hiyo ni ngapi? 10. Nataka 5 kama inaweza patikana. 5 5 iko. Let me show. Leo wacha nikufundishe ufanikiwe. Maana mimi natamani ufanikiwe. Msichana kuja, just come. Wewe. Come. Nataka uone. Uone kitu hapa. Mama, kuja. Ni wewe. Haya. Mzee kuja. Nyinyi leo mtatusoma level kidogo. Wewe chukua 20 10 10. Baba kuja. Kuja wewe msomo. Chukua 5. Haya, njoo hapa. Njoo songa tu. Sasa kwa sababu sasa wale tuko sawa tu. Nikuonyeshe vile laana inakuja sasa. Hao wote wameenda kwa nani? Kwa Mungu, si ndio? Before wafike kwa Mungu, nataka tuchukue mtu mmoja. Baba kuja. Tuchukue mtu mmoja nikufundishe kitu. Sasa simama hapo. Sasa huu mzee amezaa watoto wote. Umeelewa? Na hao watoto wako wapi? Wako Nairobi. Wanapiga simu, dadi tunakuja. Huyu mzee atafanya nini? Atakopa, atengeneze chakula, watoto wanakuja kukula. Ukiona hawa watu vile wako hivi, wanaweza kukula kidogo, si wanaweza kukula chakula. Si watakula chakula. Hata mimi sinakula chakula. Kakuku kameche. Alafu sasa huyu anatoka sasa, anaaga baba yake. Tungeweka mama ndiye ingekuwa vizuri. Kaa. Kaa tutafute mama hapa. Mama yuko hapa. Natamani kupata mama hapa. Kuja. Kuja. Nataka nikufundishe ufungue masikio yako usikie. Usilale. Ambia ukiona mwenzako amelala, mama amka haraka jamii. Ulikuwa umetoa viatu ulikuja tu. Mama uko home, umefika home wewe kuja. Pole kwa kukuamuza mama, lakini nisamee tu hapo. Sasa mama amepika. Alafu sasa huyu amekula, ameshiba, si ndio? Alafu sasa anaenda kuaga mama aondoke. Naenda wagi mama, unataka kuondoka sasa kwenda. Mwagi kama kumsalimia unataka kuondoka, unaenda. Nyinyi nataka muangalie. Usiende.
Alafu sasa mwambie mama niko na kitu hapa nikumpe 5 bob. Huyu mama atafikiria aje? Ha? Atachukua hiyo pesa? Wewe utafikiria aje huyo mtoto nini? Amesota ama ni kukoroga anakoroga? Utachukua hiyo pesa? Ah, tuongee, utachukua? Utafikiria aje? Kitu cha kwanza utastuka. Utakataa hiyo pesa maana hujui 5. Utamwambia mama enda nayo. Alafu mwingine naye amekula naye amekuja kukuaga. Enda aga mama. Wewe angalie hiyo. Alafu amupe kateni. Narudi Nairobi kateni. Mwingine naye ako smart, angalia naye smart, naye enda aga mama. Naye amupe kambao. Na wametoka wapi? Kijana naye aenda asalimie mama, salimia mama naye umupe kitu. Msalimie. Naye amupe kateni. Hao watoto wakitoka hapa, mama atatamka baraka ama atawalani? Hata wewe utawalani ama utawalani? Sasa hawa watu pia vile wako hivi sasa. Unaona wako hivi? Sasa asubuhi wamekula mkate mbili, maziwa wamenunua ya 100, wametengeneza broad na 50, alafu wamebeba kateni bob wanapelekea Mungu kwa madhabahu. So wakifika kwa madhabahu wanatoka na baraka ama wanatoka na laana. Inamaanisha kwa nini? Kwa akili yao wameona Mungu kama chokora. Kwa sababu gani? Chokora tauni huwa anatupiwa 10 bob kwa kikombe, na Mungu wake amemtupia 10 bob. That's why watu wakija kanisani wakiomba kazi, zile kazi wanapata ni zile mbaya mbaya, watchman ya hoteli, alo ya nyumba ya na gani na ya kukaa kwa mawe. Bwana apewe sifa. Kwa sababu gani? Wakienda kwa madhabahu wanachukua laana kuliko baraka. Na hawa watu wanarudi kusema, pastor, nimekuwa mwana wa hii madhabahu sijawahi barikiwa. Lakini mtu mwingine akitoka mgeni nje anaenda kwa madhabahu na gharama, akitoka anakuwa milionea. Najua mtasema amen, nipe pesa zangu. Nenda mkae. Sijui pesa zilikuwa za nani? Hakuna yako ilikuwa? Gani? Ule wa hapa nilipea. Asante. Nisikilize. Naomba nikufungue masikio usikie haraka. Wakati hao watu wanaenda kanisani, ndio maana unapata kuna mtu anaingia kanisani, aliingia kanisani akiwa salama, akitoka anaenda kutandikwa. Kwa sababu gani? Alitoa pastor hiyo kanisa ukienda ukitoka mikosi na kufuata, ulienda na kateni bob, ukatoka na laana. Yaani ukanunua karana kate. Mwingine akachukua karana kafe. Akaenda nako kwa nyumba. Bwana apewe sifa. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe, hata wewe mwenyewe, mtu akikupea 5 bob utafikiria aje? Alafu Mungu ako ka 5 bob ndio umeweka sasa kwa umepangia Mungu wako. I want to teach you. Bwana Yesu asifiwe. Unapata ya kwamba I was speaking about tithe. Maana inaongea tithe and offering. Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo utakuwa unatoa tithe, Mungu atakemea waharibifu na atakuwa zaidi mwepesi kwa wachawi. Bwana apewe sifa. And for your information, hakuna mtu hapa hajaitoa tithe. Hata yule mwenye anasema hatoi tithe, hakuna mwenye hajaitoa tithe. Na hakuna mtu anaweza kukula tithe. Umeijua hivyo kweli? Hakuna mtu anaweza akakula tithe. Na hakuna mtu hapa kwa hii kanisa hajaitoa tithe. Hata yule mwenye anafikiria hajaitoa, ametoa. Wacha nikuonyeshe tithe vile inatolewa. Ikiwa wacha nipeane tena example. Kuja. Ikiwa huyu dada Amekula tithe mwaka mzima. 60 times 12. Wacha nikupeane example weka. Wacha niongee. Utanichukia. Wacha niongee. Ikiwa kuna mtu ambaye anapata 30,000, inamaanisha kwa mwaka, kwa mwezi anastahili kutoa 3,000. So amekula hii pesa mpaka mwaka. 3,000 times 12. Huh? That's 60. Huwa Mungu anafanyanga calculations by a year ama by 2 years. Saa tithe. Anaangalia kwa akaunti yako, anaona umesave save, zimefika 100,000 ama 150. Na wakipiga kwa budget ya mbinguni, wakipiga wanasema Duke hajailipa tithe miaka miwili. Na wakipiga wanaangalia kwa akaunti yako kuna 200,000. Hapo tithe ni kama 100,000. Kuna planning department. Mbinguni kuna kitu kinaitwa planning department. Planning department, kuna planning department ya kukutumia security, Malaika Michael, na kuna Malaika Gabriel, ni the chaplains. Huwa wanapanga kule mbinguni, wanasema huyu hajatoa uzuru. Bwana apewe sifa. Wanasema tunaendea hiyo tithe. Wewe hujui kama ni tithe inakujiwa. Wanasema tutafanyaje tulikave hiyo tithe? Wanasema ako na pikipiki, na hiyo pikipiki amenunua juzi ni mpya. Anaiegeza kule Donholm. Kwa sababu wanataka kurecover tithe, wanasema wacha tutume mlevi mmoja ako na lori agonge hiyo pikipiki. Halo? Ukiwa hapo Doni, mlevi anakuja na lori anakugongea hapo kando. Bwana apewe sifa. Askari wakikuja wakiifuruta, kitambo ifike kwa garage itengenezwe, simeenda kama 60. Halo? Tithe imeanza kurecover. Halo, simebaki ngapi? 40. 40 wanasema mke wake ako kwa nyumba. Malaika anaambiwa nenda umufulize kitu hapa kwa tumbo. Unafura ka kitu kwa tumbo kutoka ndani. Kumbe nimeanza kuongea hii mpaka mkasima. Halo, naomba ule wa kuwakisha wakishe mbio sana. Unaweza nisikia kweli kwa hiyo sauti ya mdomo? Ha? Unaweza nisikia kwa mdomo? Hapana, ninasikia bila. Amen. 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 Thank you. Wanasema wacha mama kakitu kafure kwa tumbo. Ukienda kwa hospitali wanasema ni fibroid na inaendelea kumea, kuna nyama mbili ndani na zinamea kwa spidi sana, unahitaji kufanyiwa operation. Unakuja unaniambia pastor, nikumbuke kwa maombi nimebukiwa operation. Ukifika huko wanakuangalia scanning 1500 pamoja unatumatuma madawa na pamoja na unaambiwa pale scanning na ile ingine inafanywa ni gani? Ya? Scanning na madawa fulani, alafu unadungwa sindano tena unarudi. Mwishowe unaenda unafanyiwa operation. Ukifanyiwa operation wanaangalia zimeenda kama 40, zimeenda kama 30 na zimebaki 10. Hii 10 wanasema hii 10 tutairikava namna gani? Ako na watoto. Tufanye aje katoto tukatumie kajoto kakoe usiku. Joto inakuja kubwa kwa mtoto, anakoa mpaka unampeleka kwa chemistry. Kwa sababu ni saa 4 saa 5, hauwezi ukafika kwa hospitali, itabidi ufike kwa chemistry. Na huyu mwenye chemistry yeye mwenyewe wiki mzima hajatengeneza pesa na anadaiwa rent. Akigusa ule mtoto anachukua kale ka kitu kale kausi ka hapa, mnaelewa kale ka kupima hivi, anapima pima mtoto hivi, anasema we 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 mama, kwani huyu mtoto amegonjeka siku ngapi? Eh? Haya ya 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 ya. Mpaka na wewe unastuka, kwani ni nini? Hai. Alafu anachukua zile syringe. Hata hakuna kitu anapima.
Ile kitu ya kupima malaria, maana wewe hujui malaria ni nini, inapimwa aje? Anachukua hiyo kitu ya kupima malaria, anaweka damu hapo, anachukua karatasi nyingine, anaweka damu hapo, anachukua hapo, anaweka damu hapo. Akijua hiyo vipimo yote 2000 zitafanya nini? Mwisho anakuambia hii ni virus inaletwa na kitu kinaitwa thrombotrocodotitis, which is causes marataranitis, it comes to where it causes chromatisis, baadaye inaleta kitu kinaitwa meningitis. Sasa unamuuliza mama, hii ni nini? Anakuambia hii ni ugonjwa mbaya, ikiingia inaleta meningitis, ikiingia akili anakaa mwenda wazimu. Hii hata kama hatatibiwa hapa, mama, mimi sitaki useme mimi ndio sina. Wacha nikuandikie rifaro Kenyatta, usimpeleke hata Mama Lucy, tuma ambulance umpeleke Kenyatta. Unaanza kusema sasa utafanya aje daktari? Lakini anakuambia lakini naweza nikakusaidia. Kuna njia naweza. Wacha nipigie daktari, kuna dawa, kuna daktari anafanyanga Kenyatta. Nimpigie nisikie kama hako, niendee dawa. Na sasa unajua dawa ni 10,000. Sijui kama utakubali. Nani anataka mtoto wake akufe? Sawa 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 sawa. Anatoka nje, si simu, anatoka nje. Si unajua ni sahihi, anatoka nje. Chemo. Hello, hiyo dawa iko. Nataka Prododanisis ambayo iko na pamoja na Tronados. Tronados. Hakuna kitu wewe unajua. Halo. Kidogo tu anatokea hapo nyuma within 30 minutes hakuna kitu, analeta hii kitu kinaitwa amoxicillin. Halo? Anadunga mtoto hapo ama anapea mtoto hapo kidogo, anachukua kale kadawa ka kuingiza ka kupunguza joto, anaingiza hapo, anakuambia kaa hapo hivi, kaa hapo, anaendelea. 10,000 zimeenda. Kutoka hapo unasema pastor, unakuja unatoa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nashukuru Mungu.